Mimi nimekumbusha na tayari nimeshaelekeza wakuu wa usalama barabarani wote wa mikoa na wilaya waanze kushughulika na watu wanaovunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Sasa hii sio ninyi tu, wote, lakini ninyi mtapewa kipaumbele zaidi cha kushughulikiwa kwa sababu kusema kweli nyinyi mmebeba abiria wengi, lazima mpate kipaumbele. Hatutakuchekea unakimbiza gari mwendo kasi wa 95 km per hour, tukuchekee. Usitarajie kupata kicheko kutoka kwa polisi wa usalama barabarani. Ninayemsimamia mimi, utachukuliwa hatua kali. Sasa ili msichukuliwe hatua ambazo si nzuri, mimi nazidi kuwakumbusha marafiki zangu, hatua ambazo tunachukua huwa sio nzuri. Ukiangalia asilimia zaidi ya 80 ya abiria mliowabeba mwezi huu ni watoto tu, wanaenda shule, si ndio? Wanakwenda kuanza shule, wanaingia mwaka wa pili, ni wanafunzi wanakwenda kwenye vyuo vikuu, colleges mbalimbali. Inapotokea ajali, mnaua ndoto za watu, mnaua ndoto za wazazi, mnaua ndoto zao. Mtu alishajipangia, mimi mpaka nipate degree, mimi mpaka nimalize form 6. Wewe tu ambaye si mstaarabu, uheshimu sheria, unazima ndoto zake, ni mbaya sana. Lakini pia unazima na ndoto za maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu ajali nyingi pia madereva pia mnapoteza, wengine wanapoteza viungo, wengine wanapoteza maisha, au sio? Ndio maana anasema jali maisha yako na ya wengine wapi? Barabarani. Ndio kauli mbiu yetu, jali maisha yako na ya wengine barabarani. Tukifanya hivyo ajali zitaisha. Lakini niwakumbushe pia tuwe waungwana na wastaarabu wa kujenga utamaduni wa utii wa sheria za usalama barabarani pasipo kulazimishwa. Ndicho tunachotaka madereva wote wakuwe nacho. Dereva wanajua kwamba si lazima afunge mkanda kwa sababu kamuona traffic. Sio lazima apunguze spidi kwa sababu kamuona polisi yuko pale mbele. Si asimame kwenye alama za zebra kwa sababu Mtafungwa amefanya doria kwenye hiyo barabara siku hiyo. Ifike mahala ukiona zebra unasimama mpaka yule mzee amalize kupita. Ifike wakati ukiingia kwenye gari si mpaka traffic yaje ndipo ufunge mkanda, ufunge tu wewe mwenyewe alafu uwashe gari ndio uanze kwenda. Namaliza. Tukiondoka hapa, yale mapuuza puuza yale yote tunayoyafanyaga barabarani tuyaache Dodoma, yabaki hapa hapa. Kule tunakoenda twende tukiwa tumebadilika. Usipobadilika utalazimishwa kubadilika. Bahati mbaya sisi tunafundisha, lakini pia tunasimamia utekelezaji wa nini? Wa sheria. Walio kwenda mwendo kasi tangu huko walikotoka mtakaguliwa hapo. Kama ulikwenda zaidi ya mwendo unaotakiwa kwa mujibu wa sheria kama nilivyofafanua, utapewa staili yako. Kama staili yako ni faini, utaandikiwa ndani ya siku 7 umelipa. Kale kakaratasi tunza, mpelekee mkeo, umwambie au mwanao anayetakiwa kwenda shule, bwana, mimi kwa mapuuza yangu haya leo nimekuletea zawadi hii hapa. Pengine watakusaidia kama we ni mvunja sheria, ili mkabadilike kuanzia ngazi ya familia. Asante. Zamu yako.
Sawa, T 188 DCG kampuni ya Hajizi 87 speed. T 763 CTC haisomi. T 898 DGY kampuni ya Adventure speed 122. T 367 DYD kampuni ya Epination speed 88. T 767 CUW kampuni ya Majinja yuko below. T 892 DKE kampuni ya Mtei 88. T 864 DVA kampuni ya NBS speed 87.
T 582 DXS kampuni ya Mining Nice spidi 88. T 916 DNV kampuni ya Dalax spidi 87. T 457 DCX kampuni ya Saratoga kingamuzi hakisomi. T 131 DRE kampuni ya Capricorn 88. T 435 DJS Zuberi iko below. T 551 CCG kampuni ya Kimbinyiko 88. T 631 DKP kampuni ya Fresta 87. T 332 DGC kampuni ya Kimotiko 87. T 140 AZZ kampuni ya Dreamline kingamuzi hakisomi. T 570 DVS kampuni ya Machame spidi 115. T 204 DQB kampuni ya JMC spidi 92. T 544 DJY kampuni ya AN yuko below. T 667 DSE kampuni ya ABC yuko below. T 688 DPS Capricorn 88 89 speed.
Haya, asante.
Timama.
Sasa nafikiri mnaweza mkajionea nyinyi wenyewe, au sio? Na jitihada zote hizi tunazofanya za uelimishaji na nini, bado kuna mtu anakurupuka na kwenda 120 km per hour. Huyo naomba niwaulize swali, ikitokea msukosuko wa aina yoyote mbele yake, anabaki? Abiria wake wanabaki? Sasa namuomba aje hapa nishughulike naye mwenyewe ili tupimane ubavu. Yuko wapi? Adventure. Dereva yuko wapi? Ametoweka, ameacha basi. Si umetaja kampuni ya Adventure?
Nimetaja hapa.
Itakuwa ni ile ya nyuma, sio hii.
Sio hii.
T 898 DGY
Haya bwana.
Itakuwa ni ile ya nyuma.
iko nyuma.
Haya, ajilete.
Adventure speed 122.
Ajilete.
Machame T 570 DVS 115 aje.
Na huyo Machame namhitaji hapa.
JMC T 204 DQB speed 92 aje hapa.
Huyo mwache.
Sawa.
Machame na Adventure na wataka.
Machame na Adventure.
Au nitasema nao mimi mwenyewe. Hao wengine vyeti.
Sawa.
Wape stahiki zao.
Sawa.
Wakaonyeshe familia zao na mambo yao ya ovyo barabarani.
Hao wafaini wawili waje. Kosi mbili.
Wale Machame na nani yule na Adventure.
Kosi mbili zije hapa na Adventure.
Njoo mnieleze inakuwaje, na maana mimi naongea ujinga. Kwa eneo la Dodoma, jumla ya madereva 31 wameweza kutozwa fine kwa makosa mbalimbali yakiwepo makosa ya mwendo kasi na kuyapisha magari mengine, kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari, au wametozwa fine 31. Lakini zoezi la ukaguzi wa magari pia liliendeshwa hapa, ambapo katika stendi ya Dodoma jumla ya mabasi matatu yameweza kuchukuliwa leseni. I mean, mabasi matatu yameweza kung'olewa plate number, kwa maana kwamba yalikuwa ni mabovu. Yameondolewa zile namba na wametakiwa kufanya matengenezo ndipo baadaye waweze kuendelea na safari. Lakini pia katika swala la mwendo kasi tumeangalia mwendo kasi kwa kushirikiana na wenzetu wa LATRA kupitia mfumo wa VTS, lakini pia kupitia mfumo wetu wa speed radar. Yako makampuni ambayo tumeyabaini madereva wa haya mabasi walikuwa wanakwenda mwendo kasi wa kupitiliza. Kama ambavyo mnafahamu, speed limit kwa mabasi ya abiria ni kilomita 80 kwa saa, kilomita 50 kwa saa kwenye makazi ya watu. Sasa kuna makampuni yafuatayo: Capricorn, kampuni hiyo basi lake limekutwa likienda mwendo wa kilomita speed kwa saa 97, Abud 112, ABC 97. Sasa wale tumelazimika kuchukua leseni zao au madereva ili tuweze kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Lakini yako makampuni kama Machame Investment na Adventure, mifumo yao ya VTS imeonyesha shida, kwa hiyo wamekabidhiwa kwa wenzetu wa LATRA waweze kuangalia, kuzisoma vizuri na kujiridhisha kabla hatua hazijachukuliwa. Kuna mambo ya kiufundi pale, tumewakabidhi LATRA ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa kuangalia ule mfumo unafanya kazi vipi, ili tusije tukawaonea. Maanake tunavyofanya hizi kazi lazima tutende haki, tusimuonee mtu aina yoyote.
Sawa, mimi kwa jina naitwa Kilua Mbezi, afisa wa LATRA mkoa wa Dodoma. Changamoto kubwa sana ni madereva kuingilia mifumo ya mienendo ya magari. Madereva wamekuwa wakitafuta namna ya kuwahi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sasa imekuwa wakiingilia mifumo, manake wanachezea ile mifumo, tampering. Sasa ukichezea ile mifumo, maana yake unakuta taarifa zile za overspeeding sio kila wakati unazipata. Kwa hiyo zinaweza kuwa zinarukaruka, kuna neno tunasema skipping. Taarifa inaweza ikadelay kwa dakika 5, 10, 15, nusu saa. Sasa dereva anapokuwa amechezea mfumo akatembea dakika 15, anakuwa amekwenda mbali sana. Kwa hiyo anakuwa haonekani. Kwa hiyo madereva hao ambao wanachezea mifumo au wamiliki au mafundi wote wanaoshiriki nao, tunaomba na tunawaasa waache hiyo tabia kabisa, kwa sababu mwisho wa siku watajikuta wanaingia pabaya, kwa sababu tunachukulia hatua kali za kisheria. Kama kuna tatizo kwenye mfumo, tunaomba utoe taarifa LATRA au kwa mmiliki au kwa jeshi la polisi ili uweze kusaidiwa kutatuliwa tatizo lako na sio kuingilia mifumo.